Neema ya Mungu ni kubwa. Tuko tena mwezi mwingine, mwezi wa 11. Ni kwa neema ya Mungu tumeiona tena mwezi huu, na nguvu ya Mungu inasimama na sisi wazi wazi kwa ushindi. Lazima tumwambie Mungu yale mema yaliyo ndani ya mwezi wa 11 akayaachilie kwa nguvu. Amina, amina. Ninamshukuru Mungu amenipa tena neema na kibali kusimama tena mbele yenu mwanzoni mwa mwezi huu wa 11. Ni kwa neema ya Mungu, na tunaenda moja kwa moja kulitafakari neno la Mungu lenye kichwa kinachosema nguvu ya sadaka. Na neno ambalo tunaenda kusimama nalo, neno letu kuu linatoka kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 25 mstari ule wa pili na wa tatu. Vile ambavyo moyo utatoa kwa kupenda ndiyo sadaka. Nini maana ya sadaka? Maana ya sadaka ni kitu cha thamani tunachomletea Bwana bila kufuatilia matumizi ya kwake, ndio inaitwa nini? Sadaka. Na tunataka kuangalia nguvu ya hiyo sadaka ambayo tutatoa yenye thamani, halafu unamwachia Bwana yeye atende vile apendavyo yeye. Kuna nguvu gani kwenye sadaka? Namba moja ni mahusiano. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya sadaka na mafanikio ya mwanadamu. Sadaka ina nguvu. Nguvu iliyokuwepo ni ile ambayo ipo kati ya sadaka na mwanadamu. Nenda na mimi kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 7 mstari ule wa 21. Ni si ajabu kuona unakuta ni mtumishi wa Mungu labda anatoa ujumbe afu anasema utaenda kubarikiwa na utakuwa nguzo ya kanisa. Situme kusikia hivyo eh? Au unakuta labda ni mtu mtoaji, mtumishi au mchungaji anaweza akasema, mchungaji wengi anasema hawa ndio nguzo ya kanisa hili, kwamba wanatoa bila shida yoyote. Kumbe kwenye kila hekalu kuna hizo nguzo mbili. Nguzo alizozisimamisha, akaisimamisha nguzo ya mkono wa kuume, akaiita jina lake Yakini. Hii Yakini ni lugha ambayo ni ya Kiebrania. Ukileta kwenye tafsiri maana yake Yakini ni kuhani. Nguzo ya kwanza iliyosimamisha jengo ni kuhani. Hakuna kanisa ambalo halina kuhani. Kwa hiyo nguzo ambayo imesimamisha mkono wa kuume ni ya nguzo ya nani? Kuhani. Tuangalie sasa nguzo ya pili. Tumeambiwa nguzo ya pili ambayo imesimamishwa ni Boazi. Boazi, kama ni mfuatiliaji wa Biblia utaona, utafuatilia, utaona Boazi kwenye Biblia na mtafsiri maana yake ni mfanyabiashara. Umeona kwenye madhabahu nguzo ambazo zinasimamishwa ni nguzo mbili, si ndio eh? Nguzo ya kuhani mkono wa kuume na mfanyabiashara mkono wa kushoto, si ndio? Halafu hizo sasa ndio zinaimarisha kanisa, zinaimarisha hema, inaimarisha hekalu la Bwana. Kwa hao watu wawili wanategemeana. Nenda na mimi kwenye kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ile ya 15 mstari ule wa 27. Kwa hiyo ndani ya moyo wako tambua kwamba kuna nguzo mbili zinasimamishwa kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu kuna nguzo ya Yakini. Yakini ni kama kuhani, na Boazi ndio mimi kwenye ile kazi yangu, kwenye ile biashara yangu, kwenye chochote ninachokifanya mimi ndio natakiwa kusimamisha kanisa ili liwe bora. Hiyo ni namba moja. Nimesema tunaangalia nguvu ya sadaka. Namba mbili, nguvu ya sadaka. Sadaka inajaribu hofu yako na Mungu. Tambua hofu yako haipimwi kwa mahudhurio, kwamba mahudhurio, Biblia haijasema hivi. Hofu inapimwa kwa ile sadaka ambayo unaileta mbele za Bwana, ndio Mungu anaona kweli unampenda. Namba tatu, sadaka huchochea mkono wa Mungu, huingilia kati kile kinachoonea kwenye maisha yako. Nenda na mimi kwenye Zaburi 126 mstari ule wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo nikutie nguvu ili uende kwenye ile furaha ya kwako, ili uende kwenye ile ushindi wa kwako, daraja ambalo litakuvusha kwenye viwango vya Furaha ya kwako ni sadaka. Tunaenda namba 4. Sadaka huchochea ahadi za Mungu ambazo zimeshikiliwa ili zisiweze kutimia. Kuna ahadi ambazo zinaweza zikazuiliwa, lakini kwa sadaka zinachochewa na kuwa. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 22 mstari ule wa 16 mpaka 18, yule anayefanya patano na Mungu kwa dhabihu, Biblia inasema mbingu zitatangaza haki yake, mbingu zitapiga kelele, huyu ni mbarikiwa. Umesababisha nini ili mbingu ipige kelele kwenye ulimwengu wa roho? Mbingu zimenyamaza, lakini asubuhi ya leo Mungu anataka utambue, kumbe ukifanya ukaruhusu lile daraja kuwepo katikati yako na ile furaha yako ambayo unaitegemea kule mbele, mbingu zitapiga kelele. Namba 5, sadaka huimarisha madhabahu yako ili Mungu akupiganie. Kwa hiyo ukiruhusu kutoa, Mungu anasababisha mambo makubwa kutokea kwa habari ya maisha yako, wala mchawi hawezi akakuonea. Nakumbuka tulisoma ile Jumapili ile iliyopita mambo ya Walawi sura ile ya 6 mstari ule wa 12 na wa 13, anasema kwa kumbe kinachotunza moto usizimike ni sadaka. Maombi ni sawa, unaomba na malaika wa Bwana sawa atakupigania, lakini sadaka inainuka kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo Mungu anataka tutunze madhabahu zetu kwa sadaka. Twende hapo mwishoni tumalizie zile aina za sadaka. Sadaka ya kwanza ambayo Mungu anaiangalia kwa viwango vikubwa, zaka. Sadaka ambayo tutaiangalia nyingine ni dhabihu, sadaka ambayo inavuruga mipango yako. Ulipanga hivi afu hicho ndio kinavuruga sasa ili ufanye yaliyo ya Mungu. Hiyo ni sadaka ya dhabihu. Kazi yake ni kuchochea mbingu iseme kwa habari ya maisha ya kwako. Sadaka nyingine ni mbegu. Mbegu ni kwamba unapanda ili uvune vingi zaidi. Sadaka nyingine ni limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alibariki neno lake. Namshukuru Mungu kile ambacho amekiachilia, na ninaamini kile ambacho Mungu amepanga tukipate kwenye ibada ya leo, Mungu amekiachilia kwa namna kubwa.